Karibu Lily Anapika. Leo nitakuonyesha jinsi ya kupika kuku kwa kutumia oven. Ili kupika kuku hawa tutahitaji kijiko kimoja kikubwa cha tangawizi, nusu kijiko kikubwa cha paprika, nusu kijiko kikubwa cha tangawizi ya unga, nusu kijiko cha kikubwa cha mdalasini, chumvi, soya sauce vijiko 5 vikubwa, alafu pia tutatumia asali vijiko 5 vikubwa. Hivi vipimo vyote ni kwa ajili ya kuku mzima, na kuku ambaye nimetumia ni kuku wa kisasa hawa. Kwa hiyo na chumvi pia niliweka nusu kijiko kikubwa. Kwa hiyo kama utapika kuku ambaye labda ni nusu au mchache zaidi ya huyu mzima, basi utapunguza vipimo vya hivi viungo. Na pia unaweza ukaweka pilipili manga kama unataka, pia unaweza ukaweka pilipili. Ni wewe tu jinsi ambavyo unaamua. Na pia kama hauna asali, unaweza ukaweka sukari. Utaweka sukari badala ya asali. Kwa hiyo viungo kisha changanya vizuri na hakikisha unaonja. Baada ya hapo utaweka kuku na utawachanganya na viungo, na basi waache kwa muda wa masaa 2. Kama una haraka sana nusu saa inatosha, lakini pia ukiwaacha usiku mzima ni vizuri zaidi. Baada ya hapo utawasha oven na utaacha ipate moto kwa muda wa dakika 15. Alafu utachukua baking paper na baking tin, alafu utaweka kuku wako tayari kabisa kwa kwenda kuwaweka kwenye oven. Kwa hiyo utaweka kuku kwenye oven na utawapika, au kuku anapikwa kwa muda wa saa nzima ili waweze kuiva vizuri. Lakini utaweka kwanza kwa muda wa nusu saa. Baada ya nusu saa utawatoa na utawapaka ile sauce ambayo ulikuwa ume marinate kuku, utawapaka kwa juu, alafu utawageuza tena upande wa pili. Baada ya kuwapaka ule upande ambao ulikuwa unaiva kwa juu, utageuza tena kama hivyo upande wa pili, alafu utawapaka tena hiyo sauce upande huu wa pili sasa, ambao ni ule upande ulikuwa chini. Utapaka tena, alafu baada ya hapo, baada ya kumaliza kuwapaka, utawarudisha tena kwenye oven kwa muda wa nusu saa nyingine. Kama hauna oven, unaweza ukawapikia kwenye jiko la mkaa, lakini itabidi uwafunge kwenye foil. Unaweza ukawachoma, lakini kwa aina ya viungo ambavyo umeweka utahisi kama kuku ana mchanga mchanga. Kwa hiyo ni bora basi ukawaweka kwenye foil, alafu ukaweka juu ya jiko la mkaa, lakini hakikisha moto sio mwingi. Baada ya nusu saa inayofuata, sasa kuku wako watakuwa wako tayari kuliwa. Na ukishawapika kwa muda wa lisaa moja, utaona kabisa kwamba watakuwa wameiva mpaka ndani. Kwa hiyo hata kama unatumia jiko la mkaa, basi hakikisha dakika 45 au lisaa lizima ili kuhakikisha kuku wameiva mpaka ndani. Kama unaona huyu hana ule rangi ya pinki au wekundu wote, kwamba kuku anakuwa ameiva vizuri mpaka ndani, na ndivyo inavyotakiwa kuku aive. Kwa hiyo baada ya hapo, kuku huyu unaweza ukala na chakula cha aina yoyote ile. Na huu msimu wa sikukuu unakuja, ni vizuri basi ukawabadilishia familia aina ya mboga. Karibu na wewe kujaribu kupika kuku huyu, alafu utaniambia hapo chini kwenye comment, je, umewapenda na umewaonaje, au uliongeza kiungo kipi au ulitoa kipi? Karibu wote tuweze kushare ujuzi wetu wa mapishi.